Mtazamaji wa NVP Media, nimekwambia leo natafuta viongozi, na kama tulivyoanza jana tulikuwa na Baraka Group Furnitures ambao ni group ambalo wanafanya event mbalimbali kuangalia watu wenye uhitaji, watoto yatima na vitu kadhalika. Lakini leo pia nimekutana na mkurugenzi, ana drive lakini simwachi hivi hivi. Mkurugenzi vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko poa eh?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Unajisikiaje katika event ya leo ambayo inakwenda kufanyika?
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kutuamsha salama. Kwani tukio letu tulianza pamoja naye kupanga, na maana tuko fresh.
Na mkurugenzi, hii Baraka Furniture ilianza lini?
Baraka Furniture this time kwa takriban na miaka miwili, na tumeendelea kuyafanya matukio ya kuwagusa wahitaji, kwa maana hata kauli mbiu yetu ni Mungu ametuweka pamoja.
Kwa nini Baraka na sio jina lingine?
Jina Baraka lina tafsiri nyingi, na tunalitumia jina Baraka sio kwa sababu ya jina la mtu, isipokuwa ni kama tunachota baraka sehemu nyingi mbalimbali, kwa maana ni sawa na msemo tu wa kawaida wa kuchota baraka kama kwa Mwenyezi Mungu.
Kitu gani ambacho kiliwasukuma hasa mpaka mkaanzisha ile Baraka Furniture?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba siku zote wakati sahihi ni wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi. Na sikutegemea nyuma ya maisha yangu kwamba siku moja pia naweza nikakutana na fan base kubwa ya watu kiasi hiki, lakini ni makusudio ya Mungu sisi kutuweka pamoja.
Mkurugenzi, wewe bado ni kijana mdogo sana lakini una cheo kikubwa, unajisikiaje?
Kwangu najisikia furaha kwa sababu ni makusudi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu anatuambia kujishusha, yeye anakufanya kuwa mkubwa zaidi. Kwa ndo haya ambayo tunayaona sasa.
Ni manufaa yapi sasa ambayo mnapata kama Baraka Furnitures kwa kufanya hizi event mbalimbali?
Kuhusiana na upande wa manufaa ni kwamba sisi tumejitoa na kwetu tunajitoa kama ni kuwekeza upendo, ambao upendo huo hauna matarajio. Yaani ni sawa tenda wema nenda zako. Kwa hiyo tunatarajia baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe na sio tegemeo kwa ajili ya kitu fulani.
Mkurugenzi, sasa unadhani ni tofauti upi ambao umeuona tangu matukio ambayo umeanza kuyafanya miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi, na hii kitendo ambacho mnakwenda kukifanya kwa siku ya hii leo, unadhani kuna tofauti gani sasa?
Utofauti upo kwa sababu awali na sasa ni tofauti. Yaani hamasa niseme imeongezeka kulingana na desturi yetu ambayo tumeizoea, tuliyokuwa tumeifanya, na kama unavyoona watu ni wengi tofauti na matukio mengine. Hii yote ni kwamba watu wanapenda matendo tunayoendelea kuyafanya, na utofauti wetu na makundi mengine ni hapo kwamba hatupo kwa ajili ya kufa na kuzikana, bali tupo kwa kusudi la Mungu kuwakumbuka wahitaji wale wenye wanakuwa waishio katika mazingira magumu.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na Baraka Furniture?
Mimi nawaambia tu habari kubwa ni moja tu duniani, Baraka Furniture Family Group, na ninawakaribisha. Wakaribie, tuungane pamoja kwa ajili ya kushiriki baraka, kwa ajili ya kuteka baraka hizi za Mwenyezi Mungu, kwani matendo mema siku zote humpendeza Mungu.
Basi mimi nikushukuru sana mkurugenzi, tutaonana ileje.
Shukrani sana.
Asante sana.